Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora na inahusu ziara ya naibu waziri wa nishati ambapo zaidi ya shilingi bilioni 42 zimetengwa na serikali kwa ajili ya kuboresha kituo cha usambazaji umeme mkoani Tabora ili kuimarisha huduma hiyo. Naibu waziri wa nishati Stephen Byabato amefanya ziara ya kukagua kituo hicho kinachopokea umeme kutoka mkoani Shinyanga na kusambaza katika wilaya ya Tabora, Sikonge, Urambo, Kaliua na Uyui kikiwa na megawati 24, na fedha zilizotengwa ni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa umeme na kufikia megawati 72, hivyo kuwepo kwa umeme wa uhakika mkoani humo. Licha ya mkakati huo, Byabato ameagiza kutengenezwa kwa transfoma iliyoharibika ili kuongeza nguvu ya umeme licha ya kuwepo transfoma moja inayofanya kazi. Kituo cha kupoza na kusambaza umeme mkoani Tabora ni miongoni mwa vituo 9 vinavyotarajiwa kuboreshwa. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Tunakoelekea wananchi watahitaji umeme zaidi, kwa sababu tunahitaji viwanda viwekezwe zaidi, tunahitaji wananchi kwenye REA 3, kwenye miradi ya REA tunaopeleka vijijini watu wahitaji umeme zaidi. Tunatarajia tukishapeleka umeme vijijini watu wataanzisha shughuli za kiuchumi na za kimaendeleo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kesho na kesho kutwa tutahitaji umeme mwingi kuufikisha hapa na kuwapelekea wananchi kuzidi kiasi ambacho tunacho sasa. Sasa alichokisema mtaalamu ni kwamba serikali tayari imejipanga, itaboresha vituo 9 kwa Tanzania na hiki ikiwa kimojawapo, kukiongezea uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuzalisha, kuweza kusambaza umeme kwa wananchi. Kana kama tulivyosema hapa, tutaweka transformer mbili, kila moja itakuwa na MVA 45 ambazo ni MVA 90 kwa formula ile ile ya kuzidisha mara 0.8 na kurudi kwenye megawatt kama 72. Sasa kwa sasa tuna megawatt 24 hapa, hatuzitumii zote, tunatumia kama 10 na zaidi kidogo. Sasa tukiwa tuna 72 tunaamini tutaweza kufungua wigo na wanda mpana wa watu kuweza kutumia umeme kwenye maeneo yetu. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi sana, kwamba hakuna mtu ataonewa katika maendeleo haya na hakuna mtu atakosa hiyo nishati ya umeme. Nia ni kwamba umeme uende uwafikie wananchi na uwafikie kwenye maeneo walio na shughuli zao za biashara, za kiuchumi na mambo mengine. Lakini yako maeneo mengine ambayo gridi ya taifa haijafika. Katavi gridi ya taifa haijafika. Kigoma gridi ya taifa haijafika. Umeme tunauleta Tabora. Tunaotoa Tabora, tunaupeleka Urambo, tunaupeleka Katavi, tutaupeleka tena Kigoma. Kutokea hapa hapa. Hapa tunazo transformer mbili kwa sasa. Kila moja ina KVA 15, MVA 15 ambayo ilikuwa inatuzalishia megawatt 24 12 kila moja. Moja ilipata itilafu kidogo. Vifaa ambavyo viko hapa vinaitwa bushi. Nilikuwa naambia wenzangu sisi watu wa kawaida tunatarajia bushi ziko chini, lakini bushi za transformer ziko juu. Zilipata itilafu, zikatolewa zikawekwa nyingine ambazo zilikuwa zimeazimwa kwenye kifaa kingine ili kuona kama tunaweza tukaendelea kuitumia. Zikaonekana hazifiti mle, zikaagizwa. Zilichelewa kufika kwa sababu ya matatizo ya wenzetu ambao walikuwa nayo kwenye magonjwa ya corona na kushindwa kututengenezea na kutuletea kwa wakati. Lakini nimewaelekeza mwezi huu unapokwisha hiyo transformer ya pili irudi kazini, pamoja na kwamba umeme unaozalishwa na transformer moja unatosha, lakini na ya pili iwepo, kwa sababu muda wowote maendeleo yanatakiwa yawepo na umeme wa kutosha. Kwa hiyo itakapofika mwezi wa 8 tarehe 1 transformer ya pili iwe tayari inafanya kazi ili tuweze kuwa na uhakika wa umeme. Ili ni kesi ya kwanza ikapata hitilafu moja, basi iwepo hii ya pili ya kuweza kuendelea kufanya hiyo kazi. Lakini vinginevyo tunawapongeza wenzetu wa Tabora kwa kuendelea kufanya kazi vizuri kabisa, na tunawaelekeza waendelee kuwasimamia wakandarasi wa REA 3 round 2 katika maeneo haya ambao pia leo tunao kwenye ziara hii, na tutapita kwenye baadhi ya maeneo kuangalia wamefanya kazi kiasi gani. Najua tayari wameshafanya survey na tunakimbizana na tunahakikisha itakapofika Disemba mwakani sisi kazi yetu ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote imekamilika. Pesa kwa vituo vyote ni pesa nyingi kidogo, na mimi ningependa niseme hiki kitatumia zaidi ya bilioni kama 40. Pesa niliyoisema ni ya kurekebisha kituo hiki ambacho kitapata transformer hizo mbili hapa, na tutaongeza transformer nyingine pale mbili kwa ajili ya kuhudumia hapa mjini. Kazi ya kupeleka umeme Urambo inajitegemea. Na kwenye budget tulikuwa tuna zaidi ya bilioni 68 kama alivyosema mwenzangu, na utekelezaji tayari ulishaanza, na kwenye budget ya mwaka huu tumetenga pesa pia kwa ajili ya uendelezaji wa kazi hiyo.
Mfano kwenye kesi ambayo sasa hivi iko tayari ile ya vituo vile vya Urambo na Sikonge yenyewe ni tunategemea mpaka ikifika mwezi Aprili 2023 vituo vitakuwa vimekamilika. Na bajeti ambayo ilikuwa imetengwa ilikuwa ni bilioni 66 kwa ajili ya kazi hiyo.
Urambo na Sikonge ambao sasa hivi kazi imeshaanza. Yes, sasa hivi kazi imeshaanza. Kwa mfano vituo vile, zile maeneo jengo na maeneo ambayo umeme utapokelewa tayari vimeshakamilika vyote viwili. Sasa hivi tuko kwenye nguzo hizo, nguzo ambazo mnaziona hapo nje ndio ambazo zinazotumika, tunaziona hapo nje tukipita, ambazo zimesha supply ameshazileta, ndio zitatumika kujengea line hapa kupeleka Sikonge na Urambo. Na vile vile mkandarasi wa kufanya hiyo kazi sasa hivi yuko site kwa ajili ya kusafisha njia. Kwa hiyo tunaamini inaweza hata huo muda ambao tuliopanga unaweza usifikiwe kwa sababu kazi imeshaanza sasa hivi.